Ona.
Tunasoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 na 13.
Yohana sura ya ndio. Amen.
Inasema hivi katika jina la Yesu: Bali wote waliompokea
Inasemaje? Bali wote waliompokea
aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu,
aliwapa uwezo wa kuona nafasi ya kuwa watoto wa Mungu.
ndio wale waliaminio jina lake,
Hawa ndio wale wanaomwamini yeye,
waliozaliwa
waliozaliwa si kwa damu,
si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili,
wala si kwa mapenzi ya mwili,
wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Amen.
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 Tukae. Bwana Yesu, libariki neno lako jioni ya leo. Fungua ufahamu wetu. Roho Mtakatifu, hudumia watu wako kupitia chombo hiki ulichokisimamisha jioni ya leo. Uinue nafsi ya mtu mmoja, uyabariki maisha ya mtu mmoja katika jina la Yesu nimeomba hivi, amen. Naona kuna watu wana daftari na Biblia. Andika hivi: mbinu ya kuendelea kuona nafasi ya kufanikiwa. Mbinu ya kuendelea kuona nafasi ya kufanikiwa au kuendelea. Mbinu ya kuona nafasi ya mbinu ya kuendelea kuona nafasi ya mafanikio au maendeleo, kufanikiwa au kuendelea. Tunaposema nafasi ni mpenyo, nafasi ni kama mpenyo. Na mpenyo tunaweza tukasema ni tundu au nafasi. Mtu anaweza akapitia. Kwa hiyo naomba uniazime masikio yako na tutaenda taratibu. Natamani kufundisha na kuna kitu utaelewa jioni hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo Roho Mtakatifu, kuna mtu mmoja Roho Mtakatifu atamganga moyo wake. Kuna mtu mmoja jioni ya leo Roho Mtakatifu atajenga nafsi yake na ataitengeneza upya nafsi yake tena. Ataipea matumaini nafsi yake tena. Inawezekana kuna mtu uko hapa umepoteza matumaini kwa namna moja ama nyingine, mashariki ya maisha yako, magharibi ya maisha yako, kaskazini na kusini. Nataka nianze kwa kukwambia ya kwamba jioni ya leo huyu Mungu wa ibada, huyu Roho wa kuinua watu atainua moyo wako tena katika jina la Yesu Kristo. Na utaona matumaini tena ya kuendelea au ya kufanikiwa katika jina la Yesu. Makofi mazuri na vigeregele, haleluya. Kwa naomba ujiumbie moyo wa furaha. Nataka niongee kuongea na mtu ambaye amechangamka. Tunaposafiri tunasafiri pamoja kwa uchangamfu. Amen, amen. Amen, amen. Mbinu ya kuendelea kuona nafasi ya mafanikio au ya maendeleo. Biblia imetoka kusema ya kwamba wote waliompokea Yesu aliwapa walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Wote waliompokea Yesu Kristo aliwafanya kuwa watoto wake. Rudia tena pale, mtumishi wa Mungu. Nataka niende vizuri kabisa kwa maandiko. Tutaangalia maandiko leo kidogo.
Tunarudia Yohana 12 nasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo
12 tu. Bali wote aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake.
wa kufanyika watoto wa Mungu.
Amen. Ishia hapo.
Amen.
Niazime macho yako na masikio. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wanaume kwa wanawake waliofanya maamuzi ya kumpokea Yesu, moja kwa moja waliingizwa katika nafasi ya kufanikiwa kuwa watoto wa Mungu. Narudia. Wote waliompokea Yesu Moja kwa moja Yesu aliwapa uwezo wa kuingia katika nafasi ya kufanikiwa kuwa, kufanikiwa nini? Walifanikiwa kuwa watoto wa Mungu. Kwa hawa waliompokea Yesu Kristo, au yeyote anayefanya maamuzi ya kumpokea Yesu Kristo kama mimi na wewe, moja kwa moja wanaingia katika nafasi ya kufanikiwa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo suala la kufanikiwa ni kusudi la kila anayempokea Kristo hapa chini ya jua. Suala la kufanikiwa maeneo yote ya kwako ya maisha ni mpango wa Mungu, ni mapenzi ya Mungu kwa kila mmoja hapa chini ya jua. Changamoto inakuja kwa kila aliyefanya maamuzi kumpokea Kristo. Amekwisha ingia katika nafasi ya kufanikiwa, anatakiwa aendelee kuona nafasi ya kufanikiwa katika maisha yake. Kwa changamoto inakuja leo, hatuendelei kuona nafasi ya kufanikiwa katika maisha yetu, nafasi ya maendeleo ya kuendelea katika maisha yetu inakuwa ni maswali. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wa mbinguni atukuzwe jioni ya leo. Kwa hiyo wote wanaompokea Kristo na kumwamini yeye wanaingizwa moja kwa moja kwenye nafasi ya kufanikiwa kuwa watoto wa Mungu. Hapa amespecify moja kwa moja wanafanikiwa nini? Wanafanikiwa kuwa watoto wa Mungu. Sasa si tu kuwa watoto wa Mungu au si tu kufanikiwa kuwa watoto wa Mungu, tunatakiwa tufanikiwe katika eneo la ndoa, tunatakiwa tufanikiwe katika eneo la uchumi, tunatakiwa tufanikiwe katika eneo la biashara, tunatakiwa tufanikiwe kiroho na kimwili. Kwa hiyo anayempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anaingizwa moja kwa moja katika mkakati na mpango, katika nafasi ya kufanikiwa. Kwa huyu anayempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anatakiwa aendelee, sema kuendelea, aendelee kuona nafasi ya kufanikiwa na maendeleo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ambaye ilifika kiwango ukakosa kuona tena nafasi ya kufanikiwa, niko nakwambia Roho wa Bwana atakupa uwezo wa kuona tena kufanikiwa katika maisha yako. Bado nafasi ya kufanikiwa kwako ipo. Napiga hatua. Bado nafasi ya kupata maisha ipo. Bado nafasi ya kuinuka tena kibiashara ipo. Bado nafasi ya kupona tena katika maisha yako ipo. My God, ungempa Bwana makofi na vigelegele. Hallelujah. Watu wengi wamefika viwango vya maisha, wameshindwa tena kuona nafasi ya kufanikiwa kwa sababu biashara zao haziendi kama wanavyokusudia. Wameomba na kuomba na kuomba, hawaoni majibu kama walivyoomba. Acha nikwambie mtoto wa Mungu, hata kama Mungu hajajibu kama ulivyoomba, anabaki kuwa Mungu wa kuabudiwa katika maisha yako. Hata kama Mungu hajatenda kama unavyotaka atende, anabaki kuwa Mungu wa kutukuzwa katika maisha yako. Ndiyo maana Paulo anasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo, maana hayo yote ni mapenzi ya Muumba. Haleluya, haleluya. Narudia tena, bado nafasi ya kupata mume wako ipo katika jina la Yesu. Bado nafasi ya kufutwa machozi ipo. Nataka nikwambie, Ayubu anasema sura yake ya 14 mstari wa 7, yako matumaini ya mti uliokatwa ya kwamba utachipuka tena. Bado ipo nafasi ya kuinuka katika jina la Yesu. Iko nafasi ya kuinuka tena. Mtoto wa Emmanuel Hossana, hapana kulia, hapana nafsi yako kuinuka. Bado nafasi, bado yako matumaini.
Kwa aliyempokea Yesu kuwa Bwana na maisha yake katika jina la Yesu. Na hayo matumaini leo yataachiliwa kwako katika jina la Yesu. Hayo matumaini yaliyopotea niko natangaza yatarudi tena moyoni mwako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yako matumaini, watoto wa Mungu, nataka nikwambie, acha kukata tamaa, wala usiogope mazingira yanakwambia nini kwa wakati huu, yasikufanye utafsiri siku yako ya kesho itakuwaje. Kila alichokisema Bwana kikufanye kutafsiri siku yako ya kesho. Siku yako ya kesho ni bora mpendwa, katika jina la Yesu. Siku yako ya kesho inang'aa kuliko unavyofikiria. Kwa kelele za wanadamu zisikufanye utoe macho yako kwenye ile kesho yako. Karapakosheketa. Niko nasema chochote kilichoinuka kikajitukuza kikakufanya ukapoteza matumaini kwanza ya wokovu, ya imani, ya maisha, ya kuinuka, leo kitainama katika jina la Yesu. Kitakuachia katika jina la Yesu. Kitaondoka, nasema kitaondoka katika jina. Wako watu wachache nikiangalia katika roho matumaini yamepungua. Si kana kwamba hayapo, yapo, lakini yamepungua kwa sababu tu kilichotarajiwa kikikawia huja moyo kuugua. Ni kweli, lakini acha nikwambie, alichokitamka Mungu ni kweli juu ya maisha yako. Alichokinena Bwana ni kweli juu ya maisha yako. Kingojee kwa saburi, hata kama kinachelewa, kinafanya haraka kufikiria mwisho wake. Na kutia moyo mtoto wa Mungu uliyeko hapa, usiogope tena hali yako. Usiogope wanadamu wanasema nini. Usiogope yale unayoyaona katika ndoto yanakuogopesha tu. Usiruhusu hofu ikakaa katika moyo wako. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Bado iko nafasi ya kuendelea. Inawezekana biashara yako imedolola. Inawezekana mahusiano yako yanasuasua. Inawezekana ndoa yako leo inasuasua. Kila ukiomba, kama unaona mpenyo, kama hauoni mpenyo, kama unaona nafasi ya kuinuka, kama hauoni. Nimekuja kukutia moyo. Nimekuja kutangaza kwako. Nimekuja kukutia moyo jioni ya leo. Bado nafasi ya kuinuka ipo mbele yako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yohana anasema wote waliompokea Bwana aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Leo utaendelea kuona mpenyo katika jina la Yesu. Nasema utaendelea kuona mpenyo katika jina la Yesu. Waliosema hautainuka, walisema wakiwa sirini, nimesimama hadharani, natangaza utafanikiwa. Natangaza utainuka. Walisema sirini huyu dada hataolewa, niko natangaza hivi utaolewa. Walisema huyu mama, huyu baba hatainuka kibiashara, niko nanyosha mkono hadharani, utainuka katika jina la Yesu. Utainuka katika jina la Yesu. Hasara tena basi katika jina. Wamesema maneno mengi sana. Leo Bwana anasema utainuka katika jina la Yesu. Leo Bwana anasema utapona katika jina la Yesu. Leo Bwana anasema maumivu yataisha. Usiogope. Usiwe na wasiwasi. Jina la Bwana libarikiwe. Makofi tena mazuri kwa ajili ya Bwana. Nataka tuangalie maandiko kwa dakika hizi chache. 13 anasema waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili wala ya mtu, kwa mapenzi ya Mungu. Sikia vizuri hili neno, nisomee baba pale au nisome mwenyewe. Angalia mstari wa 13. Anasema hivi. Mstari wa 13 anasema waliozaliwa, my God, si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Haujazaliwa kwa mapenzi ya damu. Haujazaliwa kwa ratiba ya mchawi wala mganga. Haujazaliwa kwa ratiba ya mwanadamu yoyote. Ni mapenzi ya Mungu yaliyosimama wewe kuwa hapa duniani. Kwa haukuja duniani kulia, haukuja duniani kuteseka, haukuja duniani kupata hasara, hapana. Umekuja duniani kupata faida. Hey, sikia mtoto wa Mungu, umechaguliwa na Mungu kuwa hapa duniani. Umechaguliwa na Bwana kuwa hapa duniani. Kwa hiyo yoyote atakainuka kutaka kugusa maisha yako, si Biblia inasema atugusaye amegusa mboni ya jicho lake. Wewe umezaliwa na neno, kwa hiyo wewe mwenyewe ni neno. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwenyewe ni nini? Ni neno. Kwa hiyo akijaribu kukugusa adui yoyote, maana yake anachokozana na nani? Na Mungu. Hiyo vita acha kuipigana, ina mwenyewe. Mpe mwenye vita apigane jioni ya leo. Mkabidhi mwenye vita jioni ya leo, akupiganie kwenye kazi, akupiganie kwenye biashara, akupiganie kwa watu wako, katika jamii yako, kwa wafanyakazi wenzako, kwa hao unaohusiana nao. Ninataka nikwambie, utapata kibali, utapata mvuto, utafanikiwa, utashika fedha, utaenda kila mahala unakotaka. Kama Bwana ishivyo, niko natangaza uende kunakotaka katika jina la Yesu. Kama Bwana ishivyo, niko natangaza ya kwamba uinuliwe tena. Hao wanaokuinukia hawajui ya kwamba unaupia na aliyekuumba. Hao wanaokutesa hawajui ya kwamba una uhusiano na muumba aliyeko juu yao. Wakati umefika na majira yamefika, wanaokutesa hawatakutesa tena. Majira yamefika na wakati wamefika, ile hasara haitakuwa juu yako tena. Wewe mshikilie huyu Yesu, tafuta kuwa karibu naye, utaenda mbali. Kuna mtu ananielewa jioni ya leo? Niko naongea na mtu hapa. Niko naongea na mtu anataka kufanikiwa. Niko naongea na mtu aliyechukizwa na hali yake. Bwana kuinue, Bwana kutajirishe, Bwana kuheshimishe. Njia za maadui zako ziwe utelezi. Lile shimo walilolichimba kwa ajili yako, na tabiri, wewe hautaingia, wewe hautatumbukia, watatumbukia wao. Hautaaibika, wataibika wao. Hautapata hasara, watazalika wao. Utatajirika, utakopesha, hautakopa wewe. Sema huu, sema huu. Ninaona mtu mmoja ambaye alikuwa amebeba mizigo. Wakati naendelea kupanda katika roho, mizigo yako inabebwa, machozi yako yanabebwa, mateso yanabebwa, kila kitu kibaya. Niko nasikia roho ya Bwana ananishuhudia, anaanza pigana na maadui zako, anaanza pigana na watesi wako. Ninapoendelea kuamini, wewe piga kelele na uamini, na uamini, na uamini, inakuwa uamini, inakuwa uamini, inatokea, ubarikiwe. Uamini inakuwa, piga kelele tu, uamini ubarikiwe. Unavyopanda nguvu ya Mungu inapanda. Uamini inakuwa, uamini inatokea. Nasema inatokea. Hautalia tena, hautainama tena, hautapiganishwa. Niko natangaza ukuu wa Bwana kwako. Ripo shakataya preketelevanto sokopo. Yule malaika wa kuwafutaga wengi machozi, niko naona napita kwenye nyuso ya kila mmoja mahali hapa, anaondoa machozi. Telekekete telekete. Yule Roho wa Bwana anayewaponyanga wengi, naona anapita kati ya moyo wa kila mmoja, anaponya moyo wako.
Na promotion utaipata, utamtukuza Mungu. Kuna heshima inaenda kutokea. Kuna heshima inaenda kutokea kwa mtoto wa Hosana. Sio kesho, ni leo. Maana waliompokea Yesu walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Na jioni ya leo Bwana anatuumba upya. Jioni ya leo Bwana anatuingiza katika nafasi upya. Ungesimama ukampigia makofi na vigelegele Yesu. Ungesimama ukampigia makofi Yesu na vigelegele. Unavyopiga vigelegele unafanikiwa. Unaingizwa katika neema, unaingizwa katika utukufu, unaingizwa katika neema yako, unaingizwa katika utukufu wako. Ile kazi iliyokuwa imekufa naona inafufuka. Wateja walikuwa wameondoka naona wanarudi tena. Kile kibali, ule mvuto naona unarejea. Nani alikwambia neno la Bwana linazuiliwa? Linaweza likacheleweshwa. Hoho. Linaweza likacheleweshwa sawa, lakini hakuna wa kulizuia. Wewe ni neno la Mungu linalotembea. Watakuchelewesha lakini hawatakuzuia. Nasema watakuchelewesha. Kaa kidogo, kaa kidogo, kaa kidogo. Lakini hawatakuzuia mpendwa. Hawatakuzuia. Makofi na vigelegele kwa ajili ya huyu Yesu. Ningejaribu kwenda mbali zaidi ya hapo kwa sababu ya muda. Acha nisisome maandiko mengine. Niachie tu kusoma hilo andiko moja. Kulikuwa na maandiko mengine mawili hapa chini ambayo yangeunga mkono kile ambacho nimekitamka. Haleluya. Makofi na vigelegele. Nilisema hivi, ni kusudi la Mungu kila Mkristo aendelee kuona nafasi ya kufanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Elewa jambo moja. Kufanikiwa si swala la mwili tu, ni swala la kiroho. Narudia, kufanikiwa si swala la kimwili tu, ni swala la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mkristo aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake lazima ajue kuwajibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwajibikia kufanikiwa kwake. Kufanikiwa si suala la mwilini tu, ni suala la kiroho. Kwa hiyo kufanikiwa hakuanzii mwilini, kunaanzia katika roho. Narudia tena uelewe, na unapoomba ujue jinsi ya kuomba. Kufanikiwa kwenye eneo lolote, iwe ni kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye biashara, kwenye kazi, maeneo yoyote, kiroho au kimwili, hakuanzii nje ya mwili wako, kunaanzia ndani. Kwa hiyo lazima ujifunze kuujua undani. Lazima ufanikiwe kujua ulimwengu wa roho unafanyaje kazi katika kukufanikisha. Usipowajibika kujua jambo hilo, mtoto wa Mungu, utabaki kuwa mtu wa malalamiko, utabaki kuwa mtu wa manunguniko, utabaki kuwa mtu wa kutangatanga. Ukisikia hoya hoya hoya, uko kwenye madhabahu hii. Ukisikia leo tuna mkate sijui nani, upo. Ukisikia sijui leo upo. Hii ni sababu kwamba Mkristo hajataka kujua ndani yake kwanza, anapambana kujua nje yake kwanza. Ndiyo maana majibu yakichelewa unaumia, kwa sababu unawekeza sana kujua uinje wako. Nakufundisha. Kwa hiyo mtoto wa Mungu anayetaka kwenda mbali zaidi ya Mtu mwingine lazima ajifunze kujua undani wake, ajue yeye ni nani, ajue ametokea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa mtoto wa Mungu, usipojua hiyo kitu ukawajibika, utakuwa kuwa Mkristo asiyekuwa na msimamo katika imani. Sema msimamo katika imani. Tuna Wakristo wengi leo katika nyumba za ibada hawana msimamo katika imani walionayo. Pakitokea changamoto anayumba, anaanguka, msimamo unakosa. Jina la Bwana libarikiwe. Kizazi hiki cha nyoka tulicho nacho wapendwa, nataka niusaidie. Kizazi hiki cha nyoka tulicho nacho ni kizazi ambacho kinahitaji watu walio na msimamo katika kile wanachokiamini, ili uweze kusababisha mabadiliko katika jamii ya kwako. Lazima uwe na msimamo katika imani ulionayo. Na msimamo wa imani utatokea pale utakapoanza kujua ukweli kuhusu kule ulikotoka. Utakapoanza kujua ukweli kuhusu ulimwengu wa kiroho, utaanza kuwa jasiri. Utaanza kuwa katika ulimwengu wa roho na ujasiri wa ajabu sana, kujidai. Na hapa ndipo unapoweza ukatamka chochote kwa mamlaka kikatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapa utakuwa na uwezo wa kuzungumzia hali yoyote ya udhaifu ulionao na utaondoka, kwa sababu umeshajua jinsi ya kukaa katika nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho. Wanapotaka kuharibu maisha yako hawaanzii nje, wanatafuta kiburi chao kwenye ulimwengu wao wa roho. Wewe fikiria, mtu haji mwilini ila anakuja kwenye ndoto yako. Si ndio wewe? Nimepata ushuhuda jana, tulikuwa tunahudumia hapa na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha hii niweke mic pembeni, asije akasikia huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule dada ameota kama titi lake limechanwa, halafu puto linatokea, puto. Puto kama puto. Umeelewa? Baadaye alipoamka asubuhi akaanza kusikia, mbona naona nguo yake imechafuka, nini shida? Umeelewa vizuri? Nini shida? Anaona damu kwenye titi, damu. Akasema hata acha niingie washroom nione ni kitu gani. Anashika anakamua damu. Damu. Jiulize, hana shida, hana tatizo, ila ameota ndoto anachanwa, alafu puto. Unajua maputo yale yanatokeza hivi. Alafu ni kama amefanywa operation. Umeelewa vizuri? Alafu anaamka asubuhi anakutana damu kwenye nguo. Nini shida? Kufanya hivi akiwa yuko anafanya usafi anaona, mbona damu? Hajaamini, akaingia, hebu ngoja niingie kwenye mwanga. Anaangalia anaona, mbona damu tena nyeusi? Akasema hapana, acha niingie washroom. Akaingia washroom. Akafanya damu, mbona damu? Kutokea hapo akafadhaika. Ona hawa wajinga na wapuuzi walivyo na ufahamu katika ulimwengu usioonekana. Si mnaelewa vizuri? Hawajaenda mwilini wakamchana wala wakafanya nini? Hawajafanya chochote. Ila kwenye ulimwengu wa roho imeleta madhara katika ulimwengu wa nje. Hey. Acha nikwambie mtoto wa Hosana, ukiweza kutembea vizuri katika ulimwengu wa roho, na ukatembea na Roho Mtakatifu, ukawa na ushirika naye, ukawa na urafiki naye, ukampa nafasi ndani ya moyo wako, my God, ukampa nafasi kwenye kila kitu cha kwako, utasababisha matokeo nje ambayo watu watabaki wameshika midomo yao. Naongea kama kitu kikubwa hujaelewa vizuri, ungepiga vigelegele haleluya. Roho Mtakatifu hafanyi kazi kwa nje tu, kwanza anaanzia ndani, ndani katika ulimwengu wa roho. Hivi ninavyoongea Roho Mtakatifu unamuona?
Lakini unasikia jinsi ambavyo moyo wako unatibuka, eh? Unasikia burudiko, unasikia furaha. Ni katika ulimwengu wa roho ndiko kunaleta matokeo katika ulimwengu wa nje. Nakupa vitu vikubwa sana uelewe, mtoto wa Mungu. Hatuhitaji kulia tena, hatuhitaji kupanga foleni kwa watumishi wa Mungu tena. Tunahitaji kukaa kwenye neno. Neno litupe ushirika na Roho Mtakatifu. Kila utakachokuwa unapanga kitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie utafanikiwa huu mwezi katika jina la Yesu. Utainuka katika jina la Yesu. Lazima tufanye urafiki na Roho Mtakatifu. Tuwe na ushirika naye. Wewe una ushirika kila siku na babu yako na bibi yako. Siku haiishi bila kumpigia simu. Lakini siku inaisha bila kumpigia simu Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu ananielewa jioni ya leo? Makofi mazuri kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa hiyo hii dunia inahitaji watu wenye msimamo katika imani. Kwa hiyo kuna kitu kimoja unatakiwa kufanya, mambo kadhaa. Ndio nitaongea neno moja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mambo hayo sasa tunatakiwa kufanya mambo haya. Jambo la kwanza, andika hivi. Nataka nizungumze jambo moja tu tukaombe. Jifunze koma au mkato, jifunze mkato, endelea kusikia habari njema na kuizingatia. Jifunze koma au mkato, endelea kusikia habari njema na kuizingatia. Nataka kumalize kwa endelea kusikia habari njema na kuizingatia. Huwezi kusikia ukiwa umelala. Huwezi kusikia ukiwa umelala. Kwa hiyo kanisa tunahitaji kuamka. Huwezi kusikia ukiwa umelala. Ni kusikia tu kuna kuweza kukamfanya mtu aendelee kuona nafasi ya kufanikiwa katika maisha yake. Narudia. Ni kusikia tu kuna kuweza kukamfanya Mkristo aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake aendelee kuona kufanikiwa nyanja zote, kiroho na kimwili, kwenye biashara, kwenye familia, kwenye uzao, kwenye kila eneo. Kwa ili Mkristo aendelee kuona nafasi ya kufanikiwa kwenye hayo maeneo, lazima ajifunze, aendelee kusikia habari njema na kuizingatia. Mkristo anayezingatia, anayejifunza siku zote kusikiliza, akazingatia anachokisikiliza, ninataka nikwambie adui hawezi akafika na akamshinda katika jina la Yesu. Ni mtu wa tofauti sana katika jamii. Ni watu tu wanaosikiliza waliobadilishaga jamii. Watu wote wakubwa unaowaona, hata hao watu wa dunia wanasikilizaga. Walisikiliza maelekezo ya Mungu wao, na yale maelekezo wakayazingatia. Hawaendi kinyume na kile wanachokisikiliza, wanachoambiwa. Ndio wakisimama kwenye stage watu wanalia. Wewe ujiulize, watu wanalia. Anaimba tu, watu wanafanya nini? Wanalia. Yaani dunia watu wanafanya nini? Wanalia. Wanataka waende kumkumbatia yule mtu, halafu amevaa uchi. Wanataka waende kufanya nini? Kumkumbatia. Siri ya pale, ndugu yangu, yule ndugu amesikiliza Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo kanisa la Emmanuel Hossana, kama tunataka kuendelea kuona baraka maeneo yetu yote, lazima kila inapoitwa leo tujifunze, tuendelee kutaka kusikia habari zilizo njema. Kwa hiyo kama kuna habari njema, kuna habari mbaya. Watu wote waliokata tamaa wakaumia ni matokeo ya kusikia habari zisizo njema. Nisikiliza vizuri. Hata kuna wengine wako hapa, mioyo yao kuna wakati ilijeruhika, ikaumia, ikawa na majeraha kwa sababu ya aina ya habari walioisikiliza. Kwa hiyo Mkristo si kila kitu anatakiwa kukisikiliza. Kuna vitu tunatakiwa tuvisikilize vyenye uwezo wa kuinua maisha yetu. Nitakupeleka katika maandiko kidogo. Naomba nichukulie kitabu cha Isaya 50:4-5. Wakati anaandaa kitabu cha Isaya 4-5, nataka nikwambie hivi mpendwa, yule Mungu ambaye ameshikilia haki yetu hayuko mbali na sisi katika jina la Yesu. Yuko karibu na sisi. Soma Isaya 50 mstari wake wa 4.
Kitabu cha Isaya 50 mstari wake wa 4, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Mungu amenipa ulimi wa
Sikia vizuri. Bwana Mungu amenipa ulimi.
hao wafundishao,
Amempatia ulimi wa wale wafundishwao, si ndio? Wa wafundishwao. Kwa kuna ulimi wa wale wanaofundishwa. Endelea.
nipate kujua jinsi ya kutegemeza kwa maneno yeye aliyechoka.
Yaani Mungu amempatia ulimi wa mwanafunzi ili apate kumtegemeza kwa maneno yeye aliyefanya nini? Aliyechoka. Huyu ni mwanafunzi anayezungumzwa. Endelea.
Huniamsha asubuhi
Angalia sasa Isaya anavyosema, huniamsha asubuhi baada ya asubuhi.
baada ya asubuhi, huniamsha
Huniamsha.
sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Amen.
Wow. Rudia tena kwa kipengele. Sikiliza vizuri.
Au tuanze 4 tu hapo.
Tuanze ini hapo baba. Anasemaje?
Bwana Mungu amenipa ulimi wao wafundishwao,
Bwana Mungu amenipa ulimi wao wanaofundishwa, hawa ni wanafunzi.
nipate kujua jinsi ya kutegemeza kwa maneno yeye aliyechoka.
Taratibu, apate kumtegemeza yeye kwa maneno huyo aliyechoka. Huyu ni mwanafunzi. Endelea kidogo.
Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi,
Baada ya asubuhi Mungu humwamsha Isaya.
na sikio langu lipate kusikia
Anamwamsha asubuhi. Nimetangulia kusema huwezi ukasikia ukiwa bado umelala. Kwa hiyo Mungu lazima amwamshe Isaya ili sikio lake lipate kusikia. My God. Endelea.
kama watu wafundishwao.
Kama watu wafundishwao wanavyosikiliza, mimi Isaya Mungu huniamsha asubuhi nipate kusikia. Mwaka hauwezi kuanza mwaka mwingine kama Isaya hajahubiriwa ndani ya kanisa. Ni nabii ambaye wa kipekee sana katika Israeli. Anasema huniamsha asubuhi asubuhi nipate kusikiliza kama mwanafunzi afundishwaye. Kwa nini Mungu amwamshe? Kanisa, hatuwezi tukasikia. Nitakuonyesha siri ya kusikia. Sema siri ya kusikia.
Siri.
Siri ya kusikia. Yeyote aliyegusa ufahamu wako na akili yako ikashindwa kuona kufanikiwa, atashughulikiwa leo katika jina la Yesu. Nasema atashughulikiwa leo katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu anampa ulimi. Ukisoma neno la Mungu ni raha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwamsha asubuhi ili aweze kusikia kama mwanafunzi anayefundishwa. Kumbe Sisi ni wanafunzi wa Kristo. Amen. Mwanafunzi yoyote lazima awe na tabia ya kuendelea kusikia mwalimu wake, mkufunzi wake. Na wakati anapomsikia mkufunzi wake, haji tu na simu. Haji na simu, hapana. No, no, no. Mwanafunzi haendi darasani akiwa ana simu. Na akiwa darasani mbele ya mkufunzi, very punctual to lecturer. Bwana Yesu asifiwe sana. Hafungui simu. Na hata mikao yao ni tofauti mbele ya mkufunzi. Wapendwa, tuna mkufunzi mmoja, Yesu Kristo ndiye mwalimu mkuu. Yesu anataka tukae darasani tuweze kuvishinda vita. Leo tuna kanisa ambalo hatutaki kukaa darasani, tunataka miujiza ya vichochoroni. Hatukai kukaa kwenye chumba tukatulia. Anaamshwa Isaya akae kwenye chumba cha mafunzo. Na Isaya akikaa kwenye chumba cha mafunzo atapata kuwa na akili. Nitakupa tafsiri ya akili. Watoto wa Mungu, wewe uliyepata neema ya kuingia hapa Ijumaa, njoo mapema. Nataka nikwambie kwenye ibada zetu njoo mapema. Hiki ni chuo, kuna mahala tunatakiwa twende na tushinde vita. Hatuwezi kushinda vita bila mafunzo ya kivita. Makofi yako ni machache wala hata nishawishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunakuwa kwenye mafunzo. Hii ni kambi. Hii ni kambi ya kiroho. Wewe kwenye kambi ya kiroho unakaaje umesinzia? Wewe utasikiaje? Hivi kwenye sauti kama hii unasinzia kabisa. Hapana, kuna shida. Kuna shida kabisa. Kuna shida. Tupo kambini. Wewe umeshaona mimi nimefanikiwa kuingia jeshini, mimi nimefanikiwa. Ni paranja kweli, hamna cha kupumua hivi. Kambini, kambini. Mungu akuingize kambini leo katika jina la Yesu. Akuingize kambini upigane vita, na utapigana vita ushindwe. Utapigana vita kwa sababu uko na amiri jeshi mkuu Yesu Kristo. Utashinda vita vya kichawi, utashinda vita vya magonjwa, utashinda vita vya mahusiano, utashinda vita vya kichawi, vya sirisiri, vya wazi wazi, utavishinda katika jina. Wako wapi washindi nyumbani mwa Bwana? Mshangilie Yesu mahali hapa. Wako wapi washindi kambini? Wamshangilie Yesu ndani ya kambi. Kuna mtu mmoja ameelewa ya kwamba tuko kambini. Kuna mtu ameelewa tupo kambini. Kambini hakuna ustaarabu. Kambini hakuna ustaarabu. Makofi na vigelegele kwa ajili ya mafanikio yako. Natangaza utainuliwa leo, utatajirika leo, utafanikiwa leo, maana Bwana wa kambi, kiongozi wa kambi yupo katikati yetu. Makofi na vigelegele, haleluya. Nitakushangaa wana kambi Ijumaa tuchelewe hapa. Nitakushangaa sana. Haleluya. Wako wapi wanakambi? Wampe Bwana makofi, haleluya. Nilipenda hili neno. Akaamshwa. Sasa hapa kuna shida. Kuna watu wanaamshwa na bado wanaendelea kulala. Amka mtumishi wa Mungu, kuna shida. Amka, anakoroma. Amka. Yaani yupo kwenye ibada tu. Nitamuomba Baba kabisa neema na kibali. Nilikuwa natembea na ile fimbo ya mlimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mzee naomba kibali. Siku nakuwa tuna mzee, ukiona ile fimbo unajua Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikutana na kakitu kamoja kalinichekesha. Yule Mzee anahubiri, akafika kwa mtumishi wa Mungu analala. Akaenda akamtandika kofi. Nikasema vizuri kabisa, hii imeenda hii. Imeenda. Yaani kwenye uwepo kama huu. Yaani yule mtumishi mimi nilimuunga mkono. Chapa kofi takatifu lililookoka na mbinguni anaenda. Yule mzee, sisi hatuwezi kufanya hivi, lakini yule mzee ni hatari. Anahubiri, mimi nahubiri, wewe umelala. Alijiandaa, akamwasha. Hakulala tena yule bwana. Na kesho yake alikuja kushuhudia. Haleluya, haleluya. Mimi ndio yule niliyechapa makofi. Wewe hautachapa makofi, ila Roho Mtakatifu atakuonyesha mafanikio yako yalipo na utaamuka. Tafsiri ya kuchapa makofi, anaambia bro, angalia neema yako inavyong'aa, simama. Roho Mtakatifu niko nasikia atakugeuza kwambie future yako iko pale, simama, usilale, pambana, maana kesho yako ni bora zaidi. Haleluya, haleluya. Nanyosha mkono nikisema yeyote aliyekuinukia ainame mbele yako kwa neno la Bwana na kwa Roho wa Bwana, itokee hivyo katika jina la Yesu. Sema tuko kambini. Tuko kambini. Hii ni kambi, lazima tupige vibu. Leo wataachia. Nakwambia utaomba kama hutaomba tena. Utamsifu Bwana leo kama utamsifu Bwana tena. Chukua tena Isaya hiyo hiyo 42 mstari wa 22 na 23.
Isaya 42 mstari wa 22 na 23 inasema hivi katika jina la Yesu.
Sikia tena, Inasemaje?
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza.
Ngoja kwanza, umesoma mstari wa 5 Isaya 50. 50 mstari wa 5 umesoma?
Isaya 50 mstari wa 5.
Mstari wa 5 umesoma kweli?
Mstari wa 5 inasema hivi: Bwana Mungu amenizibua sikio langu,
Hiyo ndo nataka. Amenizibua sikio langu.
wala sikuwa mkaidi,
Sikia hapa.
wala sikurudi nyuma.
Isaya 50 mstari wa 5 alikuwa hajasoma. Rudia tena wasikie watoto wa Mungu.
Bwana Mungu amenizibua sikio langu,
Bwana Mungu. Watazibuliwa watu leo hapa, niko naona katika jina la Yesu.
wala sikuwa mkaidi,
Wala na jambo la kwanza, hakuwa mkaidi
wala sikurudi nyuma.
wala hakurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Hakuwa mkaidi wala hakurudi nyuma. Alipomzibua, tujibu wote, alipomzibua Isaya aliamshwa, lakini lengo la kuamshwa hakusikia kwanza, ilibidi azibuliwe sikio, na alipomzibua sikio akasikia, kwa sababu sikio ambalo ni zima lisiloumwa kazi yake ni kusikia.
Hiyo
Sikio zima linalosikia kazi yake ni kufanya nini? Ni kusikia. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasikia nini? Habari njema. Amen. Lakini kule kusikia kulimtoa Isaya katika ukaidi. Nisikiliza vizuri. Kule kusikia kwa Isaya alikokupata baada ya kuamshwa na kuzibuliwa masikio kulipelekea Isaya akatoka katika ukaidi. Kumbe unaweza ukawa mtumishi wa Mungu lakini una ukaidi. Unaweza ukawa kwenye ndoa wewe ni mkaidi. Unaweza ukawa kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye maombi bado ni mkaidi. Unachelewa kufikia hatima yako. Kwa Isaya ili aende mbali ilibidi azibuliwe sikio, asikie kile Mungu anachomwelekeza ili kusudi atoke katika ukaidi. Ukaidi ni kutokutii.
Ukaidi ni kutokutii. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mfano sahihi, baba amepata dharura, yuko safari msibani. Ananiambia mwanangu nisaidie. Yaani hapo sio ombi, ni amri. Haijalishi uko Goba, panda, sio tena sio bali, boda boda, kimbia. Haijalishi ni saa 7, mwanangu uko wapi nakuhitaji hapa. Sio baba, hamna, ni amri hapa. Kwa ukaidi ni kutokutii. Kwa ili Isaya atoke katika hali ya kiburi chake, inabidi asikie habari inayotoka kwa Mungu. Jambo la pili anasema sikurudi nyuma, nikajifunza. Kumbe watu wengi wanarudi nyuma katika imani, katika wokovu, kwa sababu tumekuwa wadhaifu na wazembe katika suala la kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusikia na kutekeleza. Watu hawana muda tena na ibada, hamna. Maana tukija hapa hatuji kupokea magari. Tukija hapa hatuji kupokea majumba. Tunakuja kusikiliza maarifa yatakayotuingiza katika mchakato wa kutengeneza gari. Jina la Bwana libarikiwe. Hey. Kwa tuna Wakristo ambao hawapendi kukaa kambini na wakasikia. Isaya aliposikia akatoka katika hali ya kufanya nini? Ya kuwa mkaidi. Sema, e Bwana Yesu, jioni ya leo sitaki kuwa mkaidi.
Jioni ya leo sitaki kuwa mkaidi.
Sitaki kuwa mkaidi.
Sitaki kuwa mkaidi.
Katika jina la Yesu.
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 Haleluya. Tunasikiliza nini? Tunasikiliza neno litokalo katika kinywa cha Yesu. Amen, amen. Hatusikilizi maneno kutoka kwa watu. Tunaenda sawa sawa. Nimekutana na ushuhuda wa ajabu, acha huu nizungumze. Jana nilikuwa tuko tunahudumia na mchungaji. Dada mmoja akaja tukamhudumia. Akanipa ushuhuda. Akanambia mimi nilipata ufunuo wa kuja hapa mwenyewe kwenye ndoto. Lakini katika pita pita nikakutana na mtu ambaye aliwahi kuja hapa kanisani na tukawa tunakuja naye. Sikiliza hiki kitu cha ajabu. Nikahuzunika sana, ikabidi nimjenge yule dada. Ni yeye amepata neema kwenye ndoto, akaona picha la jengo, akamwona Baba Shukuru jinsi alivyo. Hajawahi kukutana naye. Sasa katika pita pita akaona na jina kwenye ndoto Emmanuel Hossana, na jina likakuja Pastor Elvis Shukuru. Kwa amebaki na Emmanuel Hossana na jina Pastor Elvis Shukuru. Na akaona kabisa ni Sinza Lego, hajui ni wapi. So katika pita pita anazunguka anazunguka, anaulizia anaulizia, akakutana na huyo mdada. Yuko wapi? Kanisani. Basi wakaambatana, naomba unibebe. Sawa. Akakuja kanisani hapa. Alivyoingia akasema, mbona haya ni mazingira ambayo nilikutana nayo juzi na siku kadhaa, wiki kadhaa zilizopita, mwezi mmoja uliopita. Anapanda kwenye ngazi, anaona ni ngazi zile zile. Anaingia hapa, anakutana na picha, anaona mbona huyu ndo mchungaji ambaye nimemuona. Ghafla tu hajafanya hivi, anakutana na baba. Akasema mbona na nywele zake zile nyingi nyeusi, mbona ni huyu huyu? Akaingia akakutana jengo ni hili, akasema dada, ili mimi niliona, nishaona hivi, hii nimeshaona hapa. Sikia sasa. Unajua kuwa makini na watu unao, wengine ni washirikina, wengine ni wachawi kabisa. Yule dada akaniambia kitu cha ajabu. Akaniambia, pastor, nasikitika. Nilivyokaa na yeye yule dada, baba anahubiri anahubiri, anapita anaanza kutoa unabii. Niko naomba moyoni, baba na mimi nikumbuke. Kumbe yeye hapa katikati karibu yake anasema asipite hapa kwa jina la Yesu, asipite hapa. Unasikia vizuri? Asipite hapa kwa jina la Yesu, hatutaki atuguse. Katika mama anaomba, baba na mimi nione, ni mara yangu ya kwanza. Hii ndio kanisa ambayo niliona kwenye ndoto, kwenye maono. Naomba Mungu na mimi baba nione, aniguse. Baba wa watu, ndugu yangu, Anapita, wewe inuka. Ameshapita. Mama akahuzu. Sikia alichomwambia huyu dada. Akamwambia hili kanisa hamna. Halifai kabisa. Hili kanisa hamna. Hawa watu hamna kitu, hamna kitu kabisa. Ni yeye amefanya nini? Amemleta hapa. Yaani huyo mtu amemleta hapa kanisani. Alafu baada ya ibada anaanza kumwambia ili kanisa hamna kabisa, ili hamna. Huyu dada anakuwa anakuja hapa. Na huyo mama aliona kwenye ndoto amekuja hapa kupitia yeye huyo mtu. Alafu huyo anaanza kumwambia hamna, humu hamna kitu, hamna kitu. Yule dada akakata tamaa. Hakuja tena kanisani. Akanambia nikakaa. Lakini Roho wa Mungu akanikumbusha ile ndoto. Roho Mtakatifu akamkumbusha, niko nasema wapelelezi wowote wa kichawi wafe kwa jina la Yesu. Wapelelezi wote wa kipepo wanaojificha kama malaika wa nuru katika utumishi huu, katika huduma hii, watapata shida katika jina la Yesu. Wazee hao wanatumia nguvu nyingi. Saa hizi wako mlimani siku 90. Unaweza ukaenda wewe? Ninakuuliza mwanafunzi mwenzangu, wewe unaweza kupanda siku 90? Mtu ameona maono, amekuja kanisani kwenye ndoto, wewe unakuwa sababu ya kumrudisha nyuma. Utajibu siku moja. Niko nasema mbele ya madhabahu ya Bwana, niko chini ya mafuta ya baba yangu Pastor Shukuru. Ninakwambia kama Bwana ishivyo, endelea kufanya unaoyafanya, utajibu siku moja. Hautalipa leo, watoto wako watalipa. Watoto wako watalipa leo, wajukuu zako watalipa. Wajukuu zako hawatalipa, vitukuu vyako watalipa. Vitukuu vyako kama hawatalipa, vining'ina vyako watalipa. Haiwezekani, hamna. Haiwezekani, hamna. Kumbe tuna wahuni ndani ya kanisa wa kiroho. Sema ee Bwana Yesu, anayetupeleleza, anayetufuatilia kwa siri, aondolewe mara moja, atofautishwe na sisi. Haiwezekani wapendwa, haiwezekani. Haiwezekani. Ni mimi nakataa kwa jina la kataa. Na kama kuna mtu unayemfahamu, mwambie ukweli, acha utakufa. Nikuonyeshe maandiko. Nikuonyeshe maandiko. Soma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 10 na ngapi? Nafikiri 13. Yule nabii wa Bwana akatabiri ya kwamba atatokea Yosia, akanyosha kidole. Unisikia? Yule mfalme akamnyoshia kidole, kidole chake kilikatika. Endelea kunyosha vidole, endelea, endelea, endelea. Utapigwa ugonjwa ambao daktari mwenyewe hataweza. Watu wanafunga siku zote hizo, wanakuombea. Wewe unafika hapa umemleta mwenyewe, vimekushinda, si uondoke wewe basi. Ila watu ni wabaya jamani. Hivi kweli tunavyohubiri hivi, hausikii kama unabubujika, hausikii? Okay, huyu ni shetani gani sasa? Huyu ni shetani gani? Ni shetani gani huyu? Mungu atusamehe sisi jamani. Yaani Mungu atusamehe kabisa. Aliniumiza, sikuonyesha kidogo nilie macho yake. Sasa mtumishi wa Mungu nalia mbele ya mshirika ni vibaya. Ibidi mtie moyo, nimjenge moyo. Nikamwombea kwa unyenyekevu tena kwa machozi kumuonyesha kwamba baba zetu wako pamoja naye. Akanambia, baba, sintakosa tena. Watu ni wachawi. Ni wachawi mpaka kwenye vitu sema Bwana Yesu.